Msimu wa sherehe za Krismasi, maafisa wa polisi walio likizoni wameagizwa kurejea kazini. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha usalama kote nchini. Aidha, Koome ametoa wito kwa watumiaji barabara kuzingatia sheria za trafiki ili kufanya msimu huu wa sherehe kuwa salama kwa wote.
Katika harakati ya kuhakikisha usalama unaimarishwa kwenye barabara msimu huu wa sherehe za Krismasi, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome ametoa wito kwa watumiaji barabara kuzingatia sheria za trafiki ili kuzuia ajali za barabarani. Koome aidha amewaamrisha maafisa wote wa usalama walio likizoni kuripoti kazini mara moja ili kushika doria kwenye vitengo mbalimbali ikiwemo trafiki wakati huu wa likizo ya Krismasi, huku akitoa onyo kali kwa maafisa wa trafiki kutoitisha hongo kutoka kwa madereva ambao wametakiwa kuzingatia kanuni za barabarani ili kuepusha visa vya ajali. Haya yanajiri wakati ambapo visa vya ajali barabarani vimeongezeka, watu 16 wakiangamia kwenye ajali wiki iliyopita, Wakenya wakielekea maeneo mbalimbali kwa sherehe. Hata hivyo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen mapema wiki hii alisema kuwa idadi ya waliofariki kupitia ajali za barabarani imepungua ikilinganishwa na mwaka uliopita.
3,999 lives were lost as a result of road accidents, which is a reduction from the same period last year, which was 4,352 lives lost.
Waziri Murkomen aidha alihusisha visa vya ajali barabarani na magari ya kibinafsi, huku akidokeza kuwa visa vingi hutokea kwa ajili ya ulevi wa madereva, jambo ambalo Inspekta Jenerali wa Polisi Koome amelitilia shaka, akisema kuwa visa vingi vya ajali barabarani hutokea kwa sababu ya maswala ya kibinadamu yanayoweza kuepushwa na watumiaji barabara.
Vehicles, 70, while 45 are public service vehicles. Most of the accidents happen, particularly around the towns and cities, are between Friday evening and Monday morning.
Inspekta Jenerali Koome amesema kuwa huduma ya kitaifa ya polisi inaunga mkono misako inayotekelezwa na halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA na tume ya EACC ili kuhakikisha usalama unadumishwa barabarani. Vivian Opio, Runinga ya KU.
Na kikundi cha